Karibu tuzungumze na Pasi Milioni, Pasi Mingi Mingi yuko tayari nje ya uwanja wa CCM Sokoine hapa mkoani Mbeya kwenda kumkabili Wajela Jela Tanzania Prison. Ni mechi muhimu kwao kwa sababu wanazitaka alama tatu za kwenda kukwea kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Bila hivyo kileleni itakuwa ni pazito, lakini mnyama anasema leo liwe jua iwe mvua, tusubiri dakika 90 zitaamua. Lakini pengine Pasi Milioni ana kipi cha kutuambia kabla ya mchezo wenyewe dhidi ya Tanzania Prison jioni ya leo? Pasi Mingi Mingi
E bana, fresh fire moto, mambo mukide, mambo danga che, mambo shega yote kwa kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Ametuwezesha tumekuja katika jiji la Mbeya salama usalmini, nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited. Nimefarijika, nimefurahi, tumefika fire, tumefika moto, msafara ulikuwa mkubwa, wekundu wa Terminal, wekundu wa Chalinze, kamati ya Lumbaya, na mimi nikuja na Simba High Class. Kwa kweli tumeenjoy, tumefurahi. Msafara ulikuwa mzuri mno mno mno, furaha mwanzo mwisho. Kwa kweli namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Nimeingia katika jiji la Mbeya salama usalmini kakaangu.
na shangwe juu, yani sio salama tu, na shangwe juu.
Ndo manake kwenye shangwe lilikuwepo jana baada ya matokeo ya mwishoni mwishoni yale saa 12 12 na kuendelea. Tukapata taarifa mtani tayari chali. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited. Nimefarijika sana, nimefurahi sana sana.
Ulikuwa unatamani sana
Ndo manake mimi kwenye ligi kwa kweli na mtani lazima nimpe madongo, nimpe mawe, lakini kwenye kimataifa nakuwa nayo kwa sababu tunapeperusha bendera ya Tanzania.
mko pamoja.
Unajua sisi wote ni watoto wa mama yetu Samia Hassan Suluhu. Kwa hiyo kwenye mashindano ya kimataifa nakuwa niko nayo, lakini kwenye ligi kama hivi hata wale wangecheza na Kinyerezi Veterani, timu ya bosi wangu Swebe Mwambage Grant, lazima ningekuwa timu ya bosi wangu Swebe Mwambage Grant, Kinyerezi Veterani kakaangu.
Kinyerezi jirani. Kwa namna ambavyo mnaingia kwenye mchezo wa leo dhidi ya Tanzania Prison, mmeweka kampeni kwamba mnataka alama tatu zitakazowapeleka kileleni mwa msimamo. Mnaona kuwa na mchezo wenye ari ya namna gani?
Unajua kwenye football kwa imani yangu mimi, ndio maana hata mashabiki wangu wa Simba wote wanalielewa mimi ni mtu wa football. Mchezo wa mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Hivi ukiwa kwenye mpira lazima kwanza uvijue. Na matokeo ya mpira ni yana matokeo ya kikatili mno. Usipokuwa makini ndio unaweza kukamata mijio ukajikuta unarusha uwanjani. Hapo ndio uko makini na hujui football.
Hauelewi chochote kwenye mpira.
Hauelewi chochote. Kwa wale watu wanaojua football huwezi ukakamata jiwe ukarusha uwanjani. Sababu mchezo wa mpira ni fair play. Kwa hiyo lazima ukubaliane na lolote lile linalotokea. Kwa hiyo mimi kama shabiki na mwanachama wa Simba Sports, kwenye mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda na kusuluhu. Kwa hiyo lolote likitokea swada hata usalmini, lakini target yangu leo ni kupata alama tatu. Mwenyezi Mungu namuomba anipe alama tatu safi pasi na shaka na yote ile. Isipokuwa mchezo utakuwa tafu, mchezo utakuwa mgumu. Prison naye sio timu ya kubeza. Wakakamavu wapo nao wako strong, sio kwamba wabeze kivile, hapana hapana. Wako vizuri, wako fire, wako moto. Lakini Simba, mimi kama Simba Sports nahitaji nipate alama tatu hapa katika uwanja wa Sokoine Mbeya kakaangu.
Nakumbuka mara mwisho mliondoka na ushindi wa goli 1-0 licha kwamba ilikuwa mechi ngumu. Inaweza kuwapa morali kuelekea kwenye mchezo wa leo.
Ndo maana yake ile ilishakwisha, imekuja nyingine. Kwa hiyo target yetu sisi ni kuendelea kupambana zaidi ili kujionyesha na kuelewa kwamba Simba ni timu aina gani na tuna ukubwa aina gani. Kwa hiyo target yangu kubwa sana mimi kwa mechi ya leo nipate matokeo sahihi na matokeo ya alama tatu. Kwa hiyo hicho ndio kilichonileta hapa. Mechi itakuwa tough, sio kwamba ya kubeza, ni mechi ya ligi. Kwenye ligi ukija na matokeo yako mfukoni, ukija na matokeo yako nyumbani kwako, ndio utakamata mijio rusha uwanjani.
Watu wanasema baada ya matokeo ya jana ndio mmeanza eti kupata furaha.
Kila mtu mshamba na kuelewi. Mimi nimeanza kupata furaha muda mwingi, nimeanza kupata furaha muda mrefu sana. Mimi niko kwenye football muda mrefu, kwa hiyo naelewa. Kwa hiyo ukiniambia kwamba nimeanza kupata matokeo sasa hivi nitakuwa nakushangaa kakaangu.
Maana wanasema msimu huu ni kama pamoja na kwamba mlikuwa mnashinda, lakini furaha ilikuwa kiduchu sana.
Kiduchu wakati nishaondoka mpaka na ubao unategemea nini? Kila walichokuwa nacho wao mimi nakiteka sasa hivi. Na niliwaahidi, niliwaambia kila kitu walichokuwa nacho wao mimi kazi yangu ni kuteka. Mwendo wa mateka tunateka.
Mateka.
Tunateka, yani tunakiteka. Kwa wale zamani zamani walikula mkate wa sia nafikiri wanaelewa elewa. Kwa sisi wa kule Mblati watu walikuwa kaenda Kigogo kule dampo, wale wa Manzese wakikatiza kwetu pale, sisi ulikuwa tunateka mali zao walizokuwa wanaenda nazo kule. Ndio sasa hivi tunakwenda mwendo wa mateka kaka.
Kitu cha mrahati.
Yani tunakwenda mwendo wa mateka, tupige ua. Kile walichokuwa nacho tutakichukua, huku tukimtanguliza Mungu wetu muumba mbingu na nchi kaka.
Licha kwamba msimu uliopita waliteseka pale kwenye uwanja wa Highland Estate, lakini bado nyie mlienda pale mkachukua tu alama tatu kwa kujiokotea tu kirahisi sana. Nini kinawashinda wale na kwenu imekuwa dawa pale?
Hapana, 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 hapana. Mchezo wa mpira nao una matokeo ya bahati. Wale wenzetu utakuta mechi nyingi wanakuwa na bahati bahati, utakipa kipa mara kabonyea, mara wameliingiza, mara hivi. Yani kama wanapata timu ambayo inaamua kwamba ipambanie ijitume, ndio yale yaliyotokea jana. Wengi wameona na wengi wameyashuhudia. Kwa hiyo mimi kwenye mchezo wa mpira najua ukifanya mistake lazima uadhibiwe, na timu nyingi zikichezaga na sisi utakuta ndo mishipa inawatoka sana, lakini katika wale bakia bakia naona Ihefu ndio sasa wanaanza kuonyesha ukakamavu.
Kwa kwenu sasa.
Naona hata Ihefu hata kama wangepangiwa labda lile kundi la jamaa ama walivyocheza na wale sio wabeshi sio watu gani au wale Meleki ambao hawana pa kwao wanacheza sijui Rwanda wapi, na iona Ihefu wangekuwa wanapata matokeo sahihi kwa jinsi nilivyoona pila walilopiga jana lile sila masala masiala.
Yaani unataka kuniambia kwamba ingekuwa ligi ya mabingwa Yanga kapangwa na Ihefu, sasa hizi tunazungumza mengine?
Chali siku nyingi, chali siku nyingi.
Yanga na Ihefu ligi ya mabingwa hiyo.
Ihefu jana wameonyesha mpira mkubwa, amepiga mipasi ya kutosha, pira kubwa mno. Mimi mwenyewe sijai kuliona, ndio pira hata sisi leo tutakalolipiga leo hapa. Leo tutapiga pira.
Leo mnataka mkopi lile la Ihefu lile.
At least tutapiga mara tatu yake. Leo tunataka tupige pira Zuki Muserebende.
Linaitwaje?
Zuku Muserebende kwa wale waliokuwa mkate wa sio wanalijua hilo yani. Tutacheza kwa jinsi watakavyokuja. Wakija kwa nidhamu na sisi tunajua tucheze kwa staili gani, lakini target yetu sisi tucheze kwa ukakamavu zaidi, huku tukijua kabisa target yetu ni alama tatu na kucheza mpira mkubwa mno. Unajua unapo sisi kwa mfano kama mimi na slogan yangu ya kumuomba Mungu nipate matokeo sahihi, yani nipate ushindi. Simuombe Mungu nicheze mpira mzuri, hapana. Namuomba Mungu nipate matokeo. Kwa hiyo namuomba Mungu anipe matokeo. Mambo pira kubwa pira nini baadaye. Nikishapata matokeo kwanza sahihi.
Kama Ihefu jana, yani wameshinda magoli mawili alafu wanaanza wao sasa.
Wale hatari lile pira punga hatari.
Linaitwa?
Pira punga.
Bila punga likoje hilo?
Hilo pira punga kazi yako unafinya unaweka tu. Na pira punga lina ufinyaji wake. Unajua hali una ufinyaji wake. Ngaa umwage chini. Ndio aliopiga jana hatari kakangu.
Ihefu hataki kudondosha chochote.
Pira punga lile hatari.
Kuangusha chochote.
Nimewapongeza. Nimewapongeza, wameonyesha kabisa uimara wao uko vipi. Tunataka timu kama zile ziwe zinaleta challenge kwa hizi timu zetu, hata sisi tukikutana nao tuwete challenge. Kana kwamba sisi tuwe tunaangalia pale tukamchukue nani, tuende na nani. So unapocheza na timu kubwa mara umecheza rafu, umecheza nini, hiyo sio fair. Waonyeshe football, ukionyesha football na sisi tunakuchukua.
Kuna muda alifika wanaanguka sana.
Nani?
Wale Ihefu wale.
Hali ya hewa tu labda iliwakataa, lakini si chao washakipata.
Hali ya hewa tu hiyo.
Hali ya hewa na chao washakipata.
Wapumzike pia. Hata hivyo jua lilikuwa kali.
Aliyokula kala.
Saa 10 unajua jua linakuwa kali. Wakati mwingine mtu anakuwa
Aliyokula kala. Unajua kwenye ulaji kuna staili. Unaweza ukafinya pa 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 mradi ushibe nini basi. Aliyokula kala. Nimefarijika, nimefurahi sana.
umefurahia. Leo sasa tuambie namna ambavyo alama tatu mnavyozitaji wa Jela Jela. Mara ya mwisho kucheza nao Dar es Salaam 7-1, yani kwenye zile nyingi nyingi na wao wamo.
Mechi ya leo haitakuwa na magoli kama hivyo unavyofikiria. Tutakuwa na magoli machache, lakini target yetu ni kupata alama tatu. Tutacheza mpira mkubwa. Ihefu hawa Prison tunaheshimu, tunaelewa japo slogan yao urekebishaji wa tabia. Mimi na imani tutafanya vizuri, tutafanikiwa. Kwa hiyo pasi na shaka na yote kaka.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Lunyasi.
Washabiki wa Lunyasi, nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited, dua na sala ndio kitu cha muhimu kinachotakiwa. Mimi balozi wa Grant nipo hapa Mbeya kwa ajili ya kupata alama tatu.
Dua.
Dua na sala ndio kila kitu. Haya mengine ni kudura zake Mwenyezi Mungu. Ukitaka kujua kuona umuhimu wa ligi, uliza Mbalali jana kimetokea nini kaka.
Hapo tunajua umuhimu wa ligi.
Umuhimu wa ligi kama kawaida tusidharau bajaji, ndege ifikishi nyumbani kaka.
Raundi ya 4 tu. Shukrani sana.
Pamoja pamoja.